Leo ni siku ya nane nane, sikukuu ya wakulima ya nane nane, na nimeona ni vema nikukumbushe tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2024, nimetembelea katika maeneo haya ya viwanja vya John Mwakangale, viwanja vya maonyesho ya nane nane mkoa wa Mbeya, ama tuseme kanda ya nyanda za juu kusini, ambapo nimeshuhudia watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi mwanzoni kabisa mwa mwezi huu wa 8, ikiwa ni maadhimisho ya sherehe ama maonyesho ya sikukuu ya wakulima nane nane. Kwa ujumla wananchi wamejitokeza kwa wingi katika maonyesho haya ya mwaka huu wa 2024 kama ambavyo nimekuonyesha, na kuna vitu vingi ambavyo vimeoneshwa na vimeletwa kuoneshwa na wananchi, pengine wanaopenda kununua basi wanaweza kununua, na pengine unaona mang'ang'a haya, mbwa hawa nao pia walikuwepo katika maonyesho haya ya sikukuu ya nane nane 2024 katika viwanja vya John Mwakangale mkoani Mbeya, maonyesho ya kanda ya nyanda za juu kusini. Mpendwa mtazamaji wa Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninakukaribisha uendelee kujionea yale ambayo yalikuwa yakijiri katika viwanja hivi vya kumbukumbu ya marehemu John Mwakangale. Lakini nikumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti.
Haina shida.
Nikatembelea banda la manispaa ya Iringa ambao nimejionea mengi mengi na nimeona ni vema nikuonyeshe na wewe. Hebu tukutane na mkulima huyu atueleze zaidi.
Karibu ujitambulishe majina yako na uzungumzie huko kwenye banda gani katika maonyesho haya ya nane nane kanda ya nyanda za juu kusini, lakini vile vile utusimulie sasa ufugaji huu. Naona kuna bata tofauti tofauti tofauti. Kwanza kutambulisha majina yako, karibu.
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Peter Nyoni natokea halmashauri ya manispaa ya mkoa wa Iringa, nakaa kata ya Ruaha. Ni mfugaji mjasiriamali wa mifugo mbalimbali. Nimekuja hapa mkoani Mbeya katika maonyesho ya nane nane 2024 yenye kauli mbiu chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Nimekuja kuwaonyesha wananchi wenzangu ufugaji wa bata mzinga, bata bukini na bata pikini pamoja na marabu. Kuwa mifugo hii ukiona kwa macho inaonyesha kama ni midogo midogo isiyo na maana, lakini kumbe mifugo ni ajira. Na hapa nilipo nimeshika bata mzinga dume mwenye uzito usiopungua kilo 10, wanamuuza bei ya shilingi 150,000 mpaka 130,000. Mifugo hii imenipatia faida zifuatazo. Kwanza, kunipa lishe katika familia yangu. Ya pili, kupata kipato, na imenisaidia katika kuweza kusaidia mahitaji ya watoto shuleni na fursa mbalimbali. Nawakaribisha sana wananchi wa jiji la Mbeya, mje mtembelee banda letu la manispaa ya Iringa. Kuna vitu mbalimbali na kuna elimu ya ufugaji, ya kilimo na mambo mbalimbali, na wataalamu tunao wa kutosha. Asante sana.
Umezungumzia kwamba hapa umemshika huyu bata dume. Unajuaje kama ni dume?
Bata mzinga dume na jike wa wote rangi zinafanana, wanaweza kuwa wanafanana rangi lakini wanakuwa na maumbo tofauti. Bata mzinga dume ana umbo kubwa na lazima awe na tai kama hii. Bata mzinga dume aliyekuwa amekomaa naye panda ana uwezo wa kuzalisha.
Na vile vile ana kichwa kikubwa na kuwa na nyama hizi hapa, na hii nyama nyingine akiwa akitembea na jike akiwa amefurahi huwa anakiachia manyoya yake kujitutumua na hii nyama kuishusha vizuri, huyo tunamjua ni dume.
Na sasa labda pengine unawaambia nini wananchi ambao bado hawajafika katika maonyesho ya Nane Nane hapa katika viwanja vya John Mwakangale katika mkoa wa Mbeya?
Wananchi wenyewe hawajafika katika viwanja hivi vya John Mwakangale kwenye maonyesho ya Nane Nane, na wakaribisha sana waje kwa wingi watutembelee, na hasa hususan katika banda la halmashauri ya manispaa ya Iringa tuna vitu mbalimbali sana. Waje wapate elimu ya ufugaji wa kuku, bata mzinga, sungura, kilimo na bidhaa mbalimbali.
Hebu tuonyeshe bata wengine hao.
Bata wengine niliosema waliopo. Na washika na kutoka nje.
Ndio.
Mkulima huyu kutoka halmashauri ya manispaa ya Iringa anaendelea kutuonyesha vile ambavyo wanavifanya huko mkoani Iringa, na mambo ni mazuri kabisa kabisa, kama unavyoona ufugaji huo wa kisasa na bata wa kisasa vile vile ambao wanaleta faida katika maendeleo ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Na mengi ameyazungumza, nimezungumza naye mengi mengi mengi, lakini nimezungumza kwa faida yako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Sasa kuna bata ambao wana uwezo wa kulinda kama mbwa ama kuliko mbwa. Karibu usikilize wewe mwenyewe.
Hawa bata ni aina gani hawa bata?
Hawa bata niliowashika, hawa bata ni aina ya bata bukini.
Ehe, yani bata bukini kwa vipi? Hebu pengine tuambie haya majina, hebu yanasadifu nini?
Hawa bata bukini niliowashika tumewafuga, asili yao ni kutoka nchi ya India. Kwa hiyo katika kuendelea na utafiti, Tanzania nao wanakubalika kufuga, na hadi kama sisi tumefuga, na sifa walizonazo ni bata wapole kwa sisi tunaowafuga, na ni bata wanaoleta faida zifuatazo: wanataga mayai tunapata kama ni lishe, na kama tukiwachinja tunapata kama nao ni lishe. La pili, tunawauza kupata kipato, na wanasaidia sana katika hali ya ulinzi, kwa sababu watakaokaa katika yale mazingira walioyazoea, kinapotokea kitu chochote kigeni, awe mtu awe mbwa awe paka, huwa wanapiga kelele ile. Basi mimi mfugaji huwa ninashtuka kuangalia kwa nini hawa mifugo wanapiga kelele, natoka nje kwenda kuangalia. Kwa hiyo wanakuwa kama wanasaidia ulinzi.
Kwa hiyo hata unaweza usifuge mbwa ukafuga hawa bata na wakakusaidia kwa ulinzi.
Ndio, wewe unaweza usifuge mbwa ukafuga hawa bata vizuri wakakusaidia, kwa sababu unapokuwa muda fulani ni kitu chochote kigeni kinachoingia, aidha mtu akipiga hata nyumba kusema hodi, wakisikia sauti tofauti wanapiga kelele. Akiingia mtu kama hawajamzoea wanapiga kelele. Kwa hiyo wanasaidia kwa swala la ulinzi.
Asante sana, nakushukuru. Hebu tuonyeshe bata wengine. Na bei yao ikoje hebu?
Hawa bata bukini tunauza kwa pea, kwa sababu hawa hawaingiani na bata wote, wao wanapenda waende wao kwa wao kama walivyo bata mzinga.
Dume na jike.
Dume na jike. Kwa hiyo kwa pea huwa tunauza kutokana na umri wao. Wakiwa wakubwa tukiwauza kwa pea shilingi 300,000, wakiwa vijana hata kwa shilingi 250,000, na wenye chini ya umri mdogo zaidi hata maelewano, kwa sababu biashara ni maelewano.
Hapa zaidi dume ni yupi na jike ni yupi?
Hapa dume ni huyu hapa.
Jike?
Jike ni huyu hapa.
Unawatofautisha kwa vipi?
Na watofautisha kwa njia zifuatazo. Dume ana asili ya kuwa kama na kichwa kikubwa, kuja mdomoni hapa, pua yake hii inakuwa kubwa, na shingo yake ni ndefu, hapo inakuwa ni nene. Inakuja na shingo nene huwa shingo pamoja na kichwa hapa. Jike ana shingo nyembamba na hapa mbele ni padogo, yani pembamba. Ukiwatazama kimaumbile unakuta kuna mwingine anakuwa na umbo kubwa, kwa nyingine kidogo. Na hata ukiwaweka chini utakuta unawatofautisha, mwingine dume amejaa jaa na miguu mirefu, jike ana umbo dogo.
Asante, tuonyeshe bata wengine.
Naam, kutana na bata maradi kutoka nchini China. Hao wanafaa kwa mapambo, kwa nyama, kwa biashara na kadhalika. Karibu msikilize mkulima.
Hawa bata aina ya maradi.
Mara?
Maradi, maradi.
Maradi.
Hawa maradi sasa hivi wanafugika nchini Tanzania, lakini asili yao ni kutoka China. Hawa bata ni wazuri sana. Wanatumika kama kitoweo, yani wanaliwa, na sifa yao nyingine wanataga mayai mengi sana.
Kama mangapi, kuanzia mangapi?
Bata mmoja anafikisha mayai 30. Bata mmoja. Na vile vile kama ni urembo katika nyumba, kama unavyowaona wakiwa na rangi yao hii nzuri. Unaweza ukawaona hapa tayari wako pea jike na dume, lakini wakiwa na rangi zao.
Dume yupi? Jike yupi?
Dume ni huyu hapa anayemshika mkono wangu wa kushoto.
Unamjuaje? Unamtambuaje?
Kwa njia zifuatazo. La kwanza, dume maradi ana manyoya yanayong'aa kichwani kama unavyoyaona kichwani. La pili, ndugu mtangazaji, ana tofauti ya mkia. Unauona huu mkia na ugeuza nyuma, ana manyoya yaliyokuwa yamenyoka na manyoya matatu yamepinda kurudi nyuma kama mkia wa nge. Huyu ndio dume anavyokuwa. Jike ni huyu hapa. Jike wa maradi wanakuwa na rangi kama ya sisi kwetu Iringa tumezoea kuna ndege fulani anaishi porini ndio kwale. Basi manyoya yake yanakuwa kama ni kwale hivi, na huku nyuma anakuwa mkia wake umenyooka tofauti na dume. Lakini kitu kingine, sifa ya wabata, wanataga mayai mengi sana, na ni vile vile kama urembo katika bustani yako au katika shamba lako, na wanaleta sana kipato na wanapendwa na watu wengi.
Na ufugaji wake ukoje?
Ufugaji wake ni rahisi, ndugu mtangazaji. Kinachotakiwa ni kujituma, kujituma na kukuwa jirani na maafisa mifugo wa kata kupata maelekezo.
Na bei zao zipoje?
Hawa tunawauza kwa pea hivi 150,000. Jike na dume wakiwa hivi 150,000.
Hawa wakubwa, wakiwa wadogo?
Hawa ni wakubwa. Wakiwa wadogo kama umri wa miezi 3.5 au 3, kwa wawili pea huwa tunawauza shilingi 80,000.
Asante sana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Labda tuonyeshe kuna una aina nyingine?
Ndio, yupo bata Pikini.
Tumeshuhudia bata bukini na sasa hawa ni bata Pekin. Kwa namna gani? Huyu hapa mkulima kutoka manispaa ya Iringa anatueleza zaidi.
Bata bukini na bata pikini ni wako, neno ni bata, lakini ni tofauti. Tofauti ya kwanza kwa maumbile, bata pikini hawa wana maumbo madogo, ni kama wale bata tuliotoka kuangalia bata maradi. Bata maradi na bata pikini wote maumbo yao ni sawa na lugha yao ni moja, inafanana, hata kuingiliana katika tuseme kazi za kijamii, kazi za kikubwa katika kuongezeka, wanaingiliana.
Katika uumbaji.
Uumbaji.
Hii ni ibada hii.
Ndio.
Ndio.
Wanaingiliana. Na sifa kama zile nilizozungumza nao, hawa wanataga mayai jike kuanzia yai 1 mpaka 30. Na dume huyu wa pikini anaweza akapandwa na dume wa maradi.
dume ni Dume ni huyu ni dume.
dume huyu hapa wa Bata pikini. Pikini. Ndio. Anaweza akampanda jike wa maradi bila shida, na huyu jike wa pikini anapandwa na dume wa maradi bila shida, na wanataga. Na utofauti kama ule niliokueleza, hawa madume tunaowatofautisha, huyu pikini anakuwa na rangi moja, kama ni mweupe, mweupe kote. Huyu ni mweupe kote. Tofauti yake inakuja mkiani. Mkia wake ni lazima naye unakuwa na manyoya machache yaliyorudi kama mkia wa nge, ndio kuonyesha kama huyu ni dume.
Ndio. Ya, na bei zao?
Bei zao ni kama zile zile, kwa pea tunauza 150,000.
Mimi
na wale wadogo 80,000.
Nakushukuru sana, nikutakie majukumu mema katika sherehe hizi za Nane Nane mwaka 2024 katika uwanja wa John Mwakangale mkoa wa Mbeya. Ni sherehe hizi za Nane Nane ni za kikanda, kanda nyanda za juu kusini. Asante sana, nikutakie majukumu mema.
Amina, asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naitwa Uncle Tom Mpanji wa Upashanaji Media. Nikushukuru sana kutoka hapa katika maonyesho ya Nane Nane, uwanja wa John Mwakangale, Mbeya.